Kugeuka, kuzunguka, kuangalia, ikawa wewe shingo yako kama feni, wamwangalia angi yao na tokao. Mtu yuko nde wataka kumwangalia, ila lihaja, isipokuwa kwa haja. Ikiwa kwa haja. Warafu lbasari ila samai, na kuangalia mbinguni. Wewe waswali uangalia mbinguni, wewe uko saa zote angalia juu. Mtume asema mabalu aqwam, banani watu yarfauna absarahum, huinua mato yao fi salati, katika swala, la yantahana, wakitokoma, au la takhtifanna absarahum, watakosa mato yao. Mwenyezi Mungu aweza kawasesha nuru ya nino, wewe umpewa nuru ya mato, badala ya concentrate ukawa wewe concentrate na zitu zingine, badala kuna kitu kikubwa kama swala. Umwambia Mungu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, swala yangu mimi ini na uhai wangu mbako wewe, lakini wewe angalia kwingine. Wakafu sha'rahu au thawbahu, ukawa sasa wewe ufunga nguo zako, ukaangalia nguo wewe nino, na saa zote angalia nyele zako. Wa wadaa yadihi ala fami, weka mdomo kwenye mneno saa zote nkushikashika nino kanwa lako bila hajatin. Wa mashu jabhatihi, napunguza kitu saa zote haraka tatu za vunda swala, wewe weka haraka 300, mara washika pua, mara washika uso, mara washika hivi, hutulii. Wa taswiyatu lhasa, uweke fimbo mahali pake, fi mahali sujudi. Walqiyamu ala rijlin, ukawa utasimama kwa guu moya. Watakdimuana, kuitangulia, kisha walasquha bil ukhra, kisha ukaleta jigo la pili, ikiwa kuna haja hapo maneno mengine. Wasalatu haqina, wewe waswali una mkojo ujishikilie, wajiziwia tu. Vunda swala, nenda kakojoe John. Au haqiban, au ushiko na choo wewe una lazima umalize swala. Nenda kangie chooni umalize, kisha uje uswali. Au hazikan, au ujiziwie usije ukashuta tu eh. Wakana mnino ukaona tumbo lako lisije likashuta shuta vizuri, maliza kila kitu eh. Yataka mtu katika swala yeye afanye kila kitu, ikiwa ni kukojoa, ikiwa ni nini, ikiwa amalize. Kosa takbiratul ihram, kosa rakaa, lakini usiswali na huku na mikojo, usiswali kama una gesi.
Wa maa tauqani taama, au kuna chakula tayari, watu wale wate wale, kisha ndio nino muswali. Wa an yabsuka, na kutupa mate, fi ghairi lmasjid, si msikitini, waswali ukawatupa mate, haya si adabu. Ukiwa mbele ya mfalume waweza kutupa mate. An yaminihi au kubalatu wao mbele. Safari moja kuna imamu Taifa Abubakar al-Junaidi aliambiwa kuna kijana yuko msikitini pale barabara kabisa, aonekana ni mtu barabara. Akaenda kumkuta kumwangalia, amwona yule mtoto ameinuka katupa mate mbele ya kibla, elekea kibla. Alirudi tu, mtu gani bwana? Testi moja tu shafele, hana heshima na kibla, hana heshima na kibla, atupa mate elekea kibla. Wale mutasawifina wako very very careful katika nino, hata katika maketo, kuketi wewe ati ukaelekea kibla, ukaelekeza miguu yako kibla, si heshima. Wayahrumu fi lmasjid, hiyo kutupa mate na nino ni msikitini ufai. Wa an yadaa yadahu ala khasiratihi, ataweka mkono wake ima wa kulia au wa kushoto, ala khasiratihi, weke hapa mkono kiuno chako, si heshima. Wa yakhfadha rasahu fi rukuihi, akainua kichwa chake katika rukuu. Pia ni karaha pia. Wa qiraatu suratu fi thalitha wa rabia, katika raka ya nne na ya tatu na ya nne usomi sura. Illa liman subika bil ula, isipokuwa kama ametanguliwa ya kwanza. Umekuja wewe tahiyatu, umemfuata imamu, ukiinuka ile ya kwanza yako utafanya ya kwanza. Umeswali alfajiri, imamu umekuja kwenye raka ya kwanza, umekosa raka ya kwanza, raka ya pili imamu ameleta kunuti, ile ni wewe raka yako ya kwanza. Wewe ukiinuka utaleta kunuti yako, kwa sababu kunuti huwetwa kwenye raka ya pili. Illa liman subika bil ula wa thania, na ya pili yake, fayakrauha fil akhirataini, atasoma ya pili yake pia mwisho. Walistinadu, atategemeza ila ma yasqutu bisukutihi, Kwa zile alizoziata. Wallahu wa rasuluhu alam.